وأعظمت مصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وأعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل بيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله مماهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله إني سلم.
أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
العبرات. اللهم إني أشهد أنه وليك وصفيك وابن صفيك الفائز بكرامتك، أكرمته بالشهادة وحبوته بالسعادة واجتبيته بطيب الولادة وجعلته سيدا من السادة وقائدا من القادة وضائدا من الذادة، وأعطيته مواريث الأنبياء وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء.
Siku 40. Vile vile tunakuwa na khitma. Nilivyovuka ama nilivyokuja upande huu niliona mambo haya ni the same, hayajabadilika kweli. Lakini tunasema kwamba wilaya ya Amirul Mu'minin leo hii mimi na wewe kuja hapa ni kwa sababu ya ihtisam, wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Ni mshikamano ambayo kwamba tumekuwa sisi pamoja, haswa senta zetu za magharibi tumeshikana vizuri sana, tukaweza kujua alhamdulillah, katika majalis zote tunasimamisha, wilada zote za maimamu tunasimamisha, mambo yote ambayo kwamba yanahusiana na Uislamu tunasimamisha. Na vile vile naweza kushukuru senta zote ambazo kwamba katika senta wana welfare yao. Ukienda katika stendi mawe, kama watu wa stendi mawe wana welfare yao, labda kila Ijumaa tutoe shilingi 10, 20 hivi ili tuweze kusukuma maisha yetu.
Ya mwisho wala hakuweza kutoa mkono wake kutoa bai'a kwa Yazid ibn Muawiya. Ndiye ambaye kwamba alisema katika Karbala, pamoja kuwa amebaki peke yake, ala inna ad-da'i ibn ad-da'i qad rakkaza baina ithnatain, hakika mwana wa haramu ibnu haram amenipa khiyari baina ya mambo mawili, baina sillati wa dhilla, ili kwamba iwe ni kwamba ima ni vita ni upanga au niwe ni mwenye kudhalilika. Al-Imam al-Hussein alayhi salam akakariri, akatoa msimamo ambao kwamba unarudiwa na kila aliye huru katika hii dunia siku hii. Haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka udhalili mbali na sisi, hatuwezi kudhalilika. Ya aballahu lana dhalik, Mwenyezi Mungu hatukubali kuwa madhalili. Wa rasuluhu, na mtume wake, wal mu'minun, na waumini wote hawaridhii Al-Imam al-Hussein alayhi salam kuinamisha mkono wake na kuwa ni mnyonge mbele ya madhalim, vyovyote vile watakavyokuwa. Ndio akasema siwezi kukimbia kama wanavyokimbia matumwa, siwezi kudhalilika mpaka dakika ya mwisho. Salawatullahi wasalamuhu alayhi akaanguka katika ardhi, lakini bado anamtumania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado anamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado anamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ameridhia katika ile hali. Harufu nzuri kutoka kwake, Uso wake uking'aa ukipendeza, na kila alipokuwa anakaribia maut Al-Imam al-Hussein alayhi salam, uso wake ulikuwa unapendeza, uso wake ulikuwa unang'aa, kwa sababu ya istibshar, ya bishara njema aliyokuwa akiiona ya akhira, ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo walivyokuwa watu waliokuwa karibu naye, ndivyo walivyokuwa mashuhada, hawakuogopa kifo katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawakupoteza kitu. Misimamo hiyo ndio leo inawafanya baadhi ya watu wawe kama walivyo. Mkisikia nchi Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na ushujaa walionao na kujitolea muhanga, inatokana na madrasa ya Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mkisikia Said Hassan Nasrallah na wengineo, wanatokana na madrasa ya Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wanafadhilisha mauti kwa udhalili, wanafadhilisha wauliwe badala ya wao kudhalilika. Na hivi ndivyo anavyokuwa Al-Imam al-Hussein alayhi salam, ni mkombozi, mkombozi wa wanadamu. Na kila zama watu wanahitajia kurudi kwa Al-Imam al-Hussein alayhi salam na kujifunza kutoka na madrasa ya Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na hii ndio sababu ya sisi kuweka sherehe na hafla na makumbusho kama haya, kwa sababu ni amana mikononi mwetu kufikisha ujumbe na risala ya Al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa kila mtu, sababu ni ukombozi. Vijana wetu, kina mama wana mfano katika Karbala. Dada yetu hapa alitaja Sayyida Zainab salamullahi ta'ala alaiha. Wakati hautoshi, lakini isome sera ya Sayyida Zainab, mwanamke asokuwa na mfano, ujasiri usokuwa na kifani, subira isiyokuwa na mfano wake. Alisimama na kakake, pamoja kuwa ni mwanamke, akasimama mbele ya watawala wa siku zake, mapepari wasokuwa na huruma, na akaitoa sauti ya haki na akahifadhi risala ya Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Huyu mwanamke anayetokana na nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi alichukuliwa mateka, akatembezwa katika miji pamoja na watu wengine, lakini hakulegea, hakudhofika, hakuwa mnyonge, bali aliwakumbusha watu risala ya Imam al-Hussein alayhi salam na kuwakumbusha watu haki itakuwa vipi, akimwambia Yazid bin Muawiya, fa wallah lan tamhuwa dhikrana walan tumita wahyana, fanya utakavyofanya, vitimbi vyote unavyotaka kufanya vifanye, vishindo vyote vifanye, wallah hautoweza kuua utajo wetu na kumaliza ujumbe wetu, huwezi, kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Zainab ambaye kwamba kwa ujasiri na subira kubwa isiyokuwa ya mfano, wakati wanapopitishwa kwa mwili wa kakake Al-Imam Hussein alayhi salam, akauinamia mwili wa Imam Hussein ambao ulikuwa umepondwa pondwa, usiokuwa na kichwa, akaunyanyua, akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, e Mwenyezi Mungu, tukubalie toleo letu hili, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban. Huyu ni Zainab. Zainab aliyemhifadhi imamu wa siku zake Al-Imam Zainul Abidin alayhi salam, ambaye kwamba kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibaki mgonjwa katika Karbala, hakuweza kuuliwa. Akamhifadhi, akamlinda mpaka akamfikisha katika nafasi ya kuweza kusimama kisawasawa kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni madrasa, hii ni madrasa kubwa, na insha Allahu Ta'ala, panapo majalio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ushirikiano wenu na ushirikiano wa mashehe zetu na walimu wetu na viongozi wetu wote, tutajitahidi kwa pamoja tuweze kusoma kutoka katika hii madrasa ya Zainab Na madrasa ya Imam al-Hussein alayhi salam, ili kwamba jamii yetu ipate mwanga, ipate mwongozo, ipate malezi ya kutokana na hawa watukufu. Insha Allah Taala sote tutapata taufik ya kuhuisha haya yote. Najua kwamba muda umesonga na nimezungumza zaidi ya kiwango ambacho kwamba nilikuwa natarajia kuzungumza. Mengi ni ya kuzungumza, nafasi ni fupi, na sitaki kuwachosha zaidi, ila tu kwamba niwahimize ya kwamba tuna haja ya kutembea pamoja, ya kushikamana na hii haki. Na hapa ndipo ambapo kwamba inakuja kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Tushikamane na hii kamba ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hii haki. Haki haijalishi ni watu wangapi wameshikana nayo, kama alivyotuonyesha Imam Hussein alayhi salam, hata kama akibaki mtu mmoja kushikana na haki.
Matukio mazito yaliyotokea katika nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu muda wetu umeenda, nitasoma majlis kwa muda mchache sana ili yafuate mengine. Siku ya 40 ambayo ni tarehe 20 ya Safar ni siku ambayo kwamba katika madrasa ya AhlulBayt alayhimu salatu wassalam ni kumbukumbu ya huzuni ya wale waliouliwa katika ardhi ya Karbala. Baada ya kuuliwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam na kukatwa kichwa chake na farasi kutembelea mwili wake na kuupondaponda, watu wa nyumba hii tukufu hawakuwa na nafasi ya kuweza kuhuzunikia watu wao, bali kilichofuata walichukuliwa mateka katika safari nzito, hasa kwa mwanamke mwenye kujiheshimu, safari iliyokuwa ndefu ya kuwachukua wanawake waliokuwa wamebaki na baadhi ya wanaume kama Al-Imam Zainul Abidin, na kusafirishwa kutoka mji wa Karbala mpaka kufikishwa katika mji wa Sham ambao leo ndio hiyo Suria, mbele ya Firauni wa zama zile Yazid bin Muawiya laanatullahi alayhi. Katika safari hii kuna sehemu ilifika kilichokuwa kinawaumiza banati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni macho ya wanaume yaliyokuwa yametoka kuwaangalia banati hao wakifikishwa, wakipitishwa katika miji tofauti tofauti. Wanawake waliokuwa wamezoea kujistiri, waliokuwa wamezoesha kufichwa katika nyumba hii tukufu, lakini walitembezwa na wakaachwa wazi katika safari ndefu, wakipitishwa katika miji ambayo ilikuwa imeandaliwa watu wakiandaa sherehe ya kuwapokea watumwa kwa lugha yao, kuwapokea mateka waliokuwa wametoka katika amri ya kiongozi huyu maluni na dhalimu Yazid bin Muawiya laanatullahi alayhi. Safari iliyokuwa nzito, lakini mwisho wa siku safari hii ilifikia mwisho, na Yazid bin Muawiya laanatullahi alayhi alipoona hali imebadilika katika mji wa Sham, aliamua kwamba watu hao watukufu waruhusiwe waweze kurudi katika mji wa babu yao Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio safari hii ikaanza kutoka mji wa Sham ama nchi ya Suria, wakiwa wanarudishwa katika mji wa babu yao, mji wa Madina. Na ndio safari ndefu iliyokuwa ni safari ya kurudi. Riwayat zinaonyesha kwamba siku ya 40 sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ali Muhammad, aliyekuwa anampenda Mtume na kupenda kizazi chake, Hakupata taufiki ya kuwa katika ardhi ya Karbala wakati akiuliwa al-Imamu al-Hussein, lakini aliamua kufunga safari ya kwenda kumzuru Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam, safari iliyomchukua masafa marefu. Na siku ya 40 ya al-Imamu al-Hussein tarehe 20 Safar, Jabir bin Abdullah al-Ansari alikuwa ni mwenye kufika katika ardhi ya Karbala akiwa mwenye huzuni. Riwayati zinasema kwamba alipofika katika ardhi hii, kwa sababu ya huzuni aliyokuwa nayo hakuweza kuvumilia, alizimia wakati alipoifikia kaburi ya kipenzi chake al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Mpaka Atiya aliyekuwa naye anasema, mimi nilifanya kumrushia maji katika uso wake ndo akarudi sawa, akimweleza kwamba nigusishe kaburi ya kipenzi changu al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Riwayati zinaonyesha kwamba Jabir katika umri mrefu aliokuwa nao, ilikuwa macho yake yamepotea, akawa hawezi kujua kaburi iko wapi, akawa ni lazima apelekwe katika kaburi kuweza kuigusa kaburi ya kipenzi chake Abi Abdullah al-Hussein alayhi salam. Mapokezi yanaonyesha kwamba Jabir bin Abdullah al-Ansari baada ya kufika katika ardhi ya Karbala na kupata muda wa kufanya ghusli katika mto wa Furat na kuvaa vizuri na kujipaka manukato na kuenda katika kaburi ya kipenzi chake Al-Imamu al-Hussein alayhi salam, na haya yote yaliyotokea, wakiwa katika kaburi ile walisikia sauti ya watu wakija. Jabir akamwambia Atiya, nenda ukaangalie wanaokuja ni kina nani. Baada ya huyu Atiya kuangalia, akaona weusi ukiwa unakuja katika maeneo ya kaburi ya Imamu al-Hussein. Akamwambia kama ni grupu ya Yazid bin Muawiya na Ubaidullah bin Ziyad, basi unipe taarifa tuondoke hapa, kwa sababu bila shaka hawatafurahishwa na sisi kuja katika sehemu hii. Lakini kama ni Maulaya Al-Imam Zainul Abidin As-Sajjad, basi utakuwa wewe uko huru kwa wajhi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema kijana huyu au huyu aliyekuwa naye Atiya, aliyekuwa ni mtu wake, aliondoka kwenda kuangalia upande ule na akarudi haraka sana kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari akimwambia, kum ya Jabir wastakbil haram Allahi wa harama Rasulillah. Akimwambia Jabir, simama uwapokee sasa watukufu wa Mwenyezi Mungu na watukufu wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fahadha sayyidi wa maulaya Ali ibn al-Husayn, huyu anayekuja ni al-Imamu Sajjad alayhi salam, akiwa na wanawake waliokuwa wamebaki, amati zake na wanawake waliokuwa katika msafara ule. Wanasema kwamba Jabir bin Abdullah al-Ansari walinyenyuka na aliyekuwa naye, wastakbaluhum bisirakhin wa awil, wakawa wanawaelekea na kuwapokea na makelele na vilio. Wanasema alipomfikia Imam Zainul Abidin, inkabba ala qadamaihi yuqabbiluhuma wa yaqul, alishuka chini ya miguu ya Imamu Sajjad alayhi salam akiwa anaibusu na huku anasema, sayyidi adhama Allahu laka al-ajra bi abika al-Husayn, malipo yako yawe makubwa kwa baba yako al-Imam al-Husayn. Sayyidi adhama Allahu laka al-ajra bi umumatika wa ikhwatika, Mwenyezi Mungu afanye ujira wako kwa uliowapoteza katika ardhi hii, katika ami zako na vile vile katika ndugu zako. Fakala al-Imam, Imam Sajjad alayhi salam akasema, akimwangalia Jabir akamwambia, anta Jabir? Akimuuliza, wewe ndio Jabir? Jabir akasema, naam sayyidi, ana Jabir, mimi ni Jabir. Faqala alayhi salam, Imam Sajjad akawa ni mwenye kusema akimwambia Jabir, ha huna Kutila Abu Abdillahi al-Husayn alayhi salam. Hapa katika ardhi hii ya Karbala ulipo wewe leo ndipo alipouliwa al-Imam al-Husayn Abu Abdillah. Ya Jabir, hahuna dhubihat atfalu abi, hapa ndipo walipochinjwa watoto wachanga wa babangu katika ardhi hii. Ya Jabir, hahuna wallahi kutilat rijaluna, hapa ndipo walipouliwa wanaume waliokuwepo katika ardhi hii. Wasubiyat nisauna, na kutokea hapa wanawake wetu walichukuliwa mateka. Wa uhrikat khiyamuna, na hapa ndio khema zetu zilitiwa moto. La haula wala quwwata illa billah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Allahumma bihaqqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri almustawda'i fiha. Tunakuomba kwamba yeye Mwenyezi Mungu yoyote aliyoko katika majlisi hii na kikao hiki, mwenye haja umkidhie haja zake, mwenye mgonjwa nyumbani anayepata shida, Mwenyezi Mungu umpe shifa ya haraka mgonjwa wake kwa haki ya majlisi haya na kikao hiki. Wenye matatizo ya kiuchumi, Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi katika maisha. Vijana wetu wenye shida mbalimbali katika masomo yao wafanyie wepesi katika masomo yao. Vijana wanaotaka kuoa wafanyie wepesi katika masala yao ya ndoa. Wasichana wanaotaka kuolewa, Mwenyezi Mungu wafungulie milango ya kheri katika safari hii. Wazee wetu walioko hapa, Mwenyezi Mungu wape umri mrefu wenye kheri, na mashekhe zetu Mwenyezi Mungu wape umri mrefu, wape nguvu ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tusome kwa pamoja. Allahumma kun li waliyika al-hujjati bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hayakum Allah.